Yakulu lahum, atasema Mwenyezi Mungu kuwaambia waja wake wema, ya ibadi, enyi waja wangu, hal ahbabtum liqai, je, mmependezewa na mkutano na mimi? Fayaquluna na'am ya rabbana, waja wema waumini watajibu naam, e Mola wetu, tumependezewa mkutano na wewe. Fayaqulu lahum, hapo Mwenyezi Mungu atasema kuwaambia wao tena kwa mara nyingine, ayya shay'in turiduna, jambo gani mnalitaka nyinyi? Fayaquluna, waja wema watajibu, ya rabbana, e Mola wetu, nuridu maghfiratak, sisi tukitakacho ni msamaha wako. Tukilipata hilo basi tushapata kila kitu. Fayaqulu lahum maulana, hapo atawajibu Mola wetu kwa kuambia, tabaraka fi ulahu alyawma qad wajabat lakum maghfirati, siku ya leo kwa hakika yamewajibika, umewajibika msamaha wangu kwenu nyinyi. Allahumma ja'alna min haula, Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika gurupu hili la ambalo litapewa msamaha na Mola wao. Ibn Adam, e mwanadamu, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha, nafsi huwa inalilia ulimwengu na huku nafsi ikijua ya kwamba salama katika ulimwengu huo ni kuyawacha yaliyomo ndani yake. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba wala mji mwema baada ya kifo ambao mtu atakwenda kuikaa, illa allati, isipokuwa ni ile ile nyumba ambayo kana qabla almauti yabniha, alikuwa yeye kabla ya mauti yake anaijenga nyumba hiyo. Fa in banaha bikhairin, kama ameijenga kwa kheri, taba maskanuhu, litakuwa zuri mno jengo lake kwake yeye. Wa in banaha bisharrin, lakini kama kaijenga kwa shari, khaba baniha, litakwenda kumharibikia jengo lake, itakuwa ni baya. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah huwa akramu nnasi khuluqan, yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu zaidi kuliko watu wote kitabia. Hata Mola wake katika sifa kubwa aliyompa ni kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Wa arfa'u nnasi sha'na, na alikuwa aliyetukuka kuliko watu wote katika jambo. Dalili ya hayo, lamma altaqa bi Yusuf ibn Yaqub, wakati alipokutana naye Nabii Muhammad, Nabii Yusuf ibn Yaqub, lailatal mi'raji, katika ule usiku wa kupandishwa mbinguni. Lam yakul, Nabii Muhammad hakusema aliporejea duniani, hakusema raaitu Yusuf ibn Yaqub, nimemuona katika wingu fulani Nabii Yusuf ibn Yaqub, kwa utukufu wa tabia alizokuwa nazo. Wa innama qala, hakika alisema raaitu lkarima ibn alkarim ibn alkarim ibn alkarim, nimemuona mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu. Yani Yusuf ni mtukufu kwa kuwa alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibn al-Karim, Mtoto wa mtukufu, yani baba yake pia mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Yaqub. Ibn al-Karim, na huyo Yaqubu naye ni mtoto wa mtukufu, yani Ibn Ishaq. Ibn al-Karim, na Ishaq naye vile vile ni mtoto wa mtukufu tena, yani Ishaq ibn Ibrahim. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Mtume anasema raaitu al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Ndiyo maana mshair akasema in kana lil akhlaqi ruknun qaimun fi hadhihi dunya, ikiwa kwa ajili ya tabia, tabia zimekuwa ni nguzo iliyosimama duniani, basi anasema fa anta albani, wewe Muhammadi ndiye mjengaji wa nguzo hiyo. Fa huwa albani almajdu washarafu rafiu sahifa, utukufu na hadhi iliyoinuka juu ni vitu ambavyo vimekuwa kama ni sahifa maalum. Ju'ilat laha al-akhlaqu, sahifa hizi maandiko haya zimefanywa kwa tabia za mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kalunwani, ukitaka kumjua ni nani unamjua kitambulisho chake, yeye ni tabia. Mola wake anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. فيا أيها الإخوة الأعزاء، ألتقي مع القرآن الكريم. Kwenye hadhara yenu inshallah naanzia kukutana na Qur'ani tukufu, wa ma'a suratin, na tutakuishi kidogo pamoja na sura ambayo ishtamalat ala arba'i ru'a, imekusanya ndoto nne sura hiyo. Na ndoto katika Uislamu sio jambo la kulipuuza, bali ni katika ufalme na ulimwengu wa kiroho. Na al-arwahu junudun mujannada, roho ni viumbe ambavyo visivyojulikana hakika yake, anavijua Mola wake peke yake alioviumba. Ma taarafa minha, zile ambazo roho zinajuliana ziko pamoja, siku moja utaona italaf zinaungana tu, japokuwa mtu mjui na yuko mbali, japo usingizini mtaonana na mtazungumza na mtapanga. Wama tanakara minha, na zile ambazo zinakataana haziko pamoja, ikhtalaf, siku moja utaona zinapoteana. Bas sura ambayo imekusanya ndoto nne. Hadhihi suratul karima, sura hii tukufu, sumiyat bismi nabiyin, imepewa jina kutokana na mtume mmojawapo, min anbiyaillah, katika manabii wa Mwenyezi Mungu, huwa nabiyullah Yusuf ibn Yaqub, naye si mwingine isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Yusuf ibn Yaqub alayhi assalam. Wa qabla an nalija abwabaha almuqaddasa, na kabla hatujaingia kwenye milango yake mitukufu sura hiyo, wa qabla an natufa, na kabla hatukuzungukia kwenye almihraba, mihrabaha almubarak, kwenye mihrabu zake zenye baraka nyingi. Nawaddu an nuqaddima, tutapendelea kwanza tutangulize lisurati muqaddimatin, kwa sura hii utangulizi maalum. Baadaye kwenye maudhui tutaona kwa nini tukatanguliza sura hii utangulizi huu. Utangulizi wenyewe ni kwamba ma adadu ayatiha, sura ina idadi gani ya aya zake? La pili, ma adadu kalimatiha, Ni idadi gani ya maneno yake Mwenyezi Mungu aliyotumia kwenye sura hiyo? Ma adadu hurufiha, na idadi gani ya harfu zake ambazo zimo ndani ya sura hii? Tukitoka hapo tutakuja kam maratan, ni mara ngapi dhukira ismu Yusuf alayhi salamu fil Qur'ani, mara ngapi limetajwa binafsi ya jina la Nabii Yusuf kwenye Qur'ani. Na Qur'ani haitaji wala haizungumzi wala hairejei hivi hivi tu kwa kubahatisha, bali kuna lengo maalum latakiwa kwa wale waumini pindi wanaposoma Qur'ani wazamishe akili zao pale, watulie barabara, wafikirie kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akasema hivi. Mata nazalat, pia wakati gani sura hii imeteremshwa? Walimadha nazalat kamila, na kwa nini ilipoteremshwa ikateremshwa kamili yote nzima? Limadha nazalat kulluha kamila, kwa nini ikateremshwa sura hii au ikateremka yote nzima kamili? Wala mtuwazza, na wala isichawanywe, ala baqiyati suwari, kama zilivyochawanywa sura nyingine zilizobaki. Kwa nini isielezwe habari zake katika sura hii na hii na hii na hii? Amma sualu alawwal, ama suala la mwanzo, enyi ndugu waumini, ma adadu ayatiha, ni idadi gani aya zake? Fa ayatuha, aya zake sura hii 111 aya, ni 111 aya. Ma adadu kalimatiha, ni idadi gani maneno yake? Adadu kalimatiha 1776 aya wa 76 kalima. Ma adadu hurufiha, na idadi gani harfu yake? Harfu zake pia 166 harfan, ni harfu ambazo 7,000, 7,166 harfan. Amma mata nazalat, ama suala la kwamba lini imeteremka sura hii, hapa ndipo penye maudhui yetu tulipokusudia. Fa innaha nazalat, suratu Yusuf imeteremka ala nabii sallallahu alayhi wasallama, juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi amin, katika mwaka yusamma ama alhuzni, ambao unaitwa ni mwaka wa huzuni. Wa yusamma ama alhuzni, na unaitwa kuwa ni mwaka wa huzuni, lianna Aba Talibin qad mata, kwa sababu ami yake Mtume alifariki dunia katika mwaka huo. Wa lianna Khadijata qad matat, na vile vile Bibi Khadija mkewe Mtume alikufa fi nafsi al-ami, katika mwaka ule ule, ilipishana miezi kidogo tu. Fakana dhalika lahu waq'un, jambo hili likawa ni tukio ambalo limekuja kama ni mshindo mkubwa, ala nafsi alhabibi almustafa, juu ya nafsi ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa. Limadha, kwa sababu gani iwe hivyo? Amma Abu Talibin, ama huyu Abu Talibi fakana, yeye alikuwa huyu, tukimpigia mfano kidunia, kama alikuwa ni wizara nzima ya ulinzi katika mambo ya nje. Mtu mmoja peke yake alisimama kama ni katika mambo ya wizara ya ulinzi kwenye uhai wake, pamoja na kwamba hakutamka shahada mbili, lakini alimhami mtoto wa kaka yake, kumhami kunakostahiki. Alitekeleza agizo alizopewa na baba yake ya kwamba mhifadhi mtoto huyo, alimhifadhi kweli. Huyo alikuwa ni Abu Talib. Huwa alladhi qala lilhabibi almustafa, Abu Talib ndiye alotamka maneno kumwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati ambapo alimfanyia kama majaribio ya mtihani hivi, wakati Makoreshi wanakuja kupiga hodi mara ya kwanza, mara ya pili, kumtaka aingilie kati Abu Talib kuhusu suala la mtoto wa ndugu yake, aache suala la kuwatukana waungu wetu, Na kuzifanya pumbavu akili za wazee wetu. Aache mambo haya kabisa kabisa. Hii habari ya kusema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtaduna, aache kabisa ikuwafanya akili zao pumbavu. Na habari ya kuwataja waungu wetu tunawaheshimu kwamba hawaoni, hawasikii, je, wanayo miguu ya kuendea, wanayo mikono ya kukamatia? Aache kabisa suala la kutudharau katika kutajia vibaya waungu wetu. Katakwa Abu Talib aingilie kati. Mara ya kwanza kaendewa, mara ya pili kaendewa, lakini akaonekana bado hakuchukua hatua yote, anamwachia mtoto kaka yake, anaendelea katika jambo ambalo wao liliwakera kweli kweli. Hata wakati mmoja alimwambia, kama huwezi kumhifadhi sisi tutachukua hatua, tutamhifadhi sisi. Hapa kidogo kidogo Abu Talib akatetereka, akamwita mwanawe akamwambia, Muhammad, hawa ninavyowajua mimi kwa tabia zao watatuadhiri mwanangu. Washakuja sasa na maneno makubwa sana, wanataka wachukue hatua sasa, na sijui watakuwa watachukua hatua gani. Washanijia hapa mimi na mtoto wa Walid bin Mughira, wananambia kwa hoja ya mtoto huyo hapa, chukua mtoto ule na sisi tuachie Muhammad tukamfanyia kumfanyia, yaani akamuue. Hapa Abu Talib aliwaambia, kwa hakika mabaya mno mnonitakia ni yakubali. Munipe mtoto wenu nikuleleeni mimi, nimlishe hapa, nikimvika, nikimlea, halafu mwanangu mimi nikupeni mkamuue. Ama hilo silifanyi, ndenza nuni ile mesikubali. Lakini pamoja na hayo ilibidi aseme naye mwanawe, mwanangu we, sasa hali imekuwa kidogo nzito, na hawa watavunja heshima yangu mimi na watatuadhiri. Naona mwanangu upunguze mambo haya, baadhi ya mambo kama kuwatukania waungu wao na hivi na hivi, kutaka Mwenyezi Mungu kudai dai lako hili la kwamba Mwenyezi Mungu aabudiwe mmoja peke yake, dai hili liwache hili. Wao wako tayari hawa kuja mwezi mzima kumwabudia Mungu wako, lakini wewe utoe siku moja tu kwenda katika masanamu vile vile, ufanye compromise na mpate kujuana, hauna haja ya ugomvi. Na wanasema kama utakwenda mwezi mmoja wewe kwenye masanamu yao, wako tayari wao mwaka mzima kuja kuabudia huyo Mungu wako. Sura zimeteremka kumkatalia Mtume sikubali maneno hayo, isipokuwa kauli ya mwisho awaambie lakum dinukum waliya dinu, nyinyi mna dini yenu nami na dini yangu. Lakini siku alipomwambia ami yake kwamba aache, manake naona hawa amekusudia vibaya sasa na hivi na hivi, basi siku hiyo courage aliyokuwa nayo bwana Mtume, huku machozi yakimlengalenga, akamwambia ami, na kuona umechoka kunihifadhi leo, naambia maneno ambayo sijapata hapo kusikia leo, sikutegemea kama iko siku utaniambia maneno kama hayo. Sasa mimi nakwambiaje? Lau wadau shamsa fi yamini, laiti wangeweka jua katika mkono wangu wa kulia, walqamara fi yasari, na mwezi katika mkono wa kushoto, ala an atruka hadha al-amr, juu ya kwamba mimi niliacha jambo hili. Mimi nakwambiaje ami, kama unaacha mkono wewe, mimi nina Mungu wangu sasa, kwa heri, mimi siliachi hili hata ahlika dunahu, ili mimi labda niangamie chini ya kutetea jambo hili. Anampa mgongo ami yake, anakwenda zake. Ami yake naye vile vile akalengwa lengwa na machozi kuona ushupavu wa mwanawe ulivyo. Alimuita, akamuita, akamwambia njoo Muhammad. Basi basi mwanangu, nilikuwa nakutizama na kujaribu msimamo gani ulionao, nami nakwambia basi, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, siapi kwa Lata wala kwa nani, ili unisadiki wewe, kwa sababu imani yako iko hivyo. Lan yasilu ilaika bijam'ihim, hawatoweza kufika hawa kwako wewe kukugusa chochote kile, pamoja na wingi wao walionao. Mimi nakwambia hawakufikia. Lan yasilu ilaika bijam'ihim hatta wasada fi turabi dafina, labda mimi nifike kufukia kwenye udongo nishakufa mimi, labda nifike hivyo, labda hapo tena mwanangu, sikwambii kama nitakuwa na uwezo baada ya kifo changu mimi, lakini kwa sasa hivi madam niko hai, hathubutu yoyote kugusa chochote kile. Endelea na mambo yako, Endelea na utangazaji wa dini yako. Walakad alimtu, na mimi nimetambua, bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, ni katika dini iliyokuwa bora kuliko dini zote. Natambua hivyo mimi. Endelea mwanangu, fanya kazi yako. Sasa ukisikia baadaye Abu Talib ameondoka duniani kwa maneno hayo, ujue kwamba Mtume alikuwa kapata kipigo kikubwa, kwa sababu katika uhai wake mzee huyu hakuthubutu yoyote kumgusa wala kumwingia maungoni, hakuthubutu. Wamata Abu Talibin, akaondoka duniani Abu Talib. Na namna ya kuondoka kwake binafsi Mtume alihuzunika mno. Yuko chini ya kitanda, anamwambia ya ami, kul la ilaha illa Allah, sema neno hili tu nikuchukulie dhamana kwa Mwenyezi Mungu mimi nikuokoe. Na wakati ule wameshafika wale washupavu wengine wa Kikureishi, kina Abu Jahal na wenziwe, wanamwambia nini? Wanataka kufanya nini? Manake midomo yake inaanza kutikisika. Wakamwambia, kama utamfuata mtoto mdogo huyu na uvunje heshima ya Makoreshi na kudharau mambo ya wazee wetu, sisi tunakwenda kutangaza upumbavu uliokuwa nao wewe mzee, heshima yako yote imeanguka sasa. Wanataka kufanya nini hapa bwana? Sisi usituangushe, usituvunje, kamata hapo hapo, sisi dini yetu ndiyo bora zaidi. Huku Muhammad anamwambia ya ammi, kul la ilaha illa Allah, utafanikiwa, utakuokoa. Lakini Makoresho amembana pale pale. Hatimaye sikio la kufa halisikii dawa. Alipogeukia kwa Makureshi na kuwasikiliza, heshima yake kuanguka ilimjaa ile heshima alionayo. Hakuwahi tena kurejea kwa Muhammad kule kusikiliza kul la ilaha illa Allah, roho ikatoka upande huko Makureshi huko. Bwana Mtume alipata kipigo kikubwa, akitizama namna alivyomhami, halafu ami yake anaondoka duniani kama hivi, ilikuwa kipigo kikubwa sana. Akataka kujaribu kumkabili Mwenyezi Mungu na kumuomba ili amsamehe. Anaambiwa, lakini Muhammadi, innaka la tahdi man ahbabta, huwezi wewe ukamuongoa umpendaye wewe, walakin Allah yahdi man yashau ila sirati mustaqim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuongoa yule amtakaye. Kipigo kiti kikubwa kikiwa mno. Alipokufa Abu Talib, wa asbaha almaidanu makshufan amama rasuli Muhammadin, uwanja sasa ukawa uko wazi mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ikawa sasa waliokuwa hawawahi kuingia maungoni, sasa wanaingia maungoni watu hivi hivi na kumtupia matumbo ya ngamia, chachinjwa ngamia, machafu yote yale, wanamvizia Alkaaba pale, amesujudu, wanamtupia kwenye kichwa pale pale. Hayuko yule ami yake ambaye akimdafi, akimlinda na kumtetea. Na kwa mwaka ule ule wamatat Khadijatu, akaondoka duniani na mkewe kipenzi. Mke alikuwa mke huyo. Mwenyezi Mungu alimchagulia mtume wake kuwa na mke kama huyo. Kwa muda wa miaka mitatu wamegomewa Waislamu, hawauziwi chochote wala cha wao vile vile kinunuliwa, wanakufa na njaa katika majabali viungani, wanakula kwa majaribio. Hebu tuangalie kwamba hapa mtu akila hichi atakufa. Wakiona amesurvive mtu, basi nakuwa ndo chakula chenyewe, wamekula visivyoliwa. Wakati huo mali ya mwanamke huyu iliteketea yote kwa wahami Waislamu. Bwana Mtume kama atapata makero anakotoka nje, akifika ndani anamkuta mwana Khadija anamtuliza. Alikuwa ni mke namna yake, mke mama huyo, mke mlezi. Alikuwa na mali, mali imeteketea kwenye Uislamu. Alikuwa na mahaba na Mtume wa Mwenyezi Mungu sana. Alikuwa ni mwenye fikra yenye kwenda mbali mno. Hata katika tarehe ya Uislamu, kamula minar rijali kathirun, walikamilika katika wanaume wengi sana, lakini lam yakmul minan nisai illa arbaa. Kwa upande wa wanawake hawakukamilika ila wanne. Waliokamilika ni mama Maryam, mama yake Nabii Isa alayhi salam.
Vile vile katika waliokamilika Bibi Asia binti Muzaham mke wa Firauni. Watatu Khadija binti Khuwailid, na wanne Fatima binti Muhammadin raihanata Rasulillah. Hawa walikuwa wanawake bora kabisa kabisa. Maana Khadija Mtume alikuwa hawezi kumtoa kabisa kwenye moyo wake, mpaka akili ya wivu Bibi Aisha mara kwa mara anamwambia, hey, na Khadija huyo hasahauliwi tena. Khadija gani sio kuisha? Akamwambia nini? Khadija alikuwa baba, Khadija alikuwa mwanamke huyo namna pekee yake. Usiseme, usiniambie kitu kuhusu Khadija. Khadija alikuwa mwanamke huyo bwana. Basi wamatat Khadijatu, akaondoka duniani Bibi Khadija fi nafsi alami, katika mwaka ule ule. Wa Khadijatu, na kwa upande wa Bibi Khadija, hiya allati kanat, yeye ni mwanamke ambaye alikuwa akilitibu jeraha lolote lile ambalo akipambana nalo Mtume Mwenyezi Mungu, ikiwa la moyo au la kiwiliwili. Akifika nyumbani, basi mambo yamemalizika, kapoa kabisa. Anampa nguvu, anamshajiisha, anamwambia haya ulionayo haya si peke yako, yaliwafika mitume wengi tangulia kabla yako. Hivi ndivyo inavyokuwa, usivunjike moyo, usikate tamaa, kheri inakuja tu na baadaye utashinda tu. Akiondoka mtume pale kapoa nafsi yake. Wa yauma matat Khadijatu, na siku alipokufa mama Khadija, hazina nabiyu ala firaqiha, ilizidi mno huzuni ya mtume juu ya kutengana naye mwanamke huyu. Wabaka, mtume akalia, lakini kilio chake sio cha maombolezo, machozi yanatiririka njia nne nne. Wadhalla yabki, mtume aliendelea kwa muda mrefu kilio hicho, ila an nazala Jibril, ilibidi Jibril ateremke kuja kumtuliza mtume wa Mungu. Maana huzuni ikiendelea kumtawalia mwanadamu itamletea athari katika mwili wake. Unajua mtume wa Mungu Nabii Yakubu, wabiyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim, yalipiga weupe macho yake kutokana na huzuni, na huzuni ilikuwa ni kubwa mno kiasi ambacho mboni ya macho nyeusi iliondoka, ukabakia weupe peke yake. Sasa ikabidi haoni uzuri. Huzuni kama utaendeleza kuitawalisha, itawali kifuani, basi itakuletea taathira katika mwili wako, ima kwenye macho au kwenye masikio au popote katika mwili wako itakuletea taathira, uiondoshe. Ndiyo maana katika Uislamu haikubaliki kuweka msiba zaidi ya siku tatu. Labda mwanamke aliyefiwa na mumewe, yeye miezi 4 na siku 10, lakini kwa mtu yoyote aliyefiwa na yoyote yule, baba yake, mama yake, mwanawe, zaidi ya siku 3 aache kabisa habari ya msiba, asiendeleze kabisa, aanze kusahau, aanze kujipa moyo ya kwamba hapa ni pala pa kupita tu, na kwamba walitangulia watakutana, na kama watakuwa ni wema wote, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wale walioamini na wakafuatwa na vizazi vyao, Mwenyezi Mungu anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha nao na vizazi vyao, wama alatnahum min amalihim min shay, na hatutowapunja chochote katika matendo yao. Bas ilibidi nazala Jibrilu, ateremke malaika Jibril, katumwa na Mola wake. Alipofika kwa Nabii Muhammad, waqala lahu, akamwambia ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, assalamu yuqri'uka salama, yule mwenye jina la amani anakusomea amani na wewe vile vile. Wayaqulu laka, na baada ya amani hiyo, baada ya salamu, anakwambia la tahzan ala Khadijata, wacha kuendelea kuhuzunika juu ya Khadija. Fa Khadijatu fil janna, unaambiwaje? Khadija yuko peponi. Khadijatu fil janna, Khadija yuko peponi, fi qasrin min dhahabin, anakusubiri akupokee. Hutaona raha wewe kupokea na mkeo kule.
Fi kasrin min dhahab, yuko katika jumba la fahari, jumba la dhahabu. La nasaba fihi wala taab, hakuna tabu wala kuchoka wala jambo lolote la kutaabisha. Huko ndiko aliko hivi sasa. Wacha huzuni, kesha tangulia, anakusubira kupokea wewe. Innama taabu, hakika ya taabu na mashaka, fi hadhihi dunya, ni katika dunia hii tu ambayo almaliati bil ahwali, dunia iliyojaa vishindo na fujo na maharibiko na vitu vya kutia hasara. Hapa ndio ambapo dunia imejaa mambo hayo. Ama man lahiqa billahi, ama yule aliyekutana na Mwenyezi Mungu, fala nasaba wala taab, hakuna njaa wala tabu wala msukosuko. Mata Abu Talibin, kwa hivyo alikufa Abu Talib. Wa matat Khadijatu, akafa na bibi Khadija. Wasamma nabiyu, yeye mwenyewe mtume akauita hadha alama, mwaka huu ama alhuzni, ni mwaka wa huzuni kubwa mno. Lakini tutapata mafunzo gani kwenye huzuni hii? Tutapata nini watu wa da'wa waliojitolea kulingania dini ya Mwenyezi Mungu kuifikisha kwa viumbe? Nini watakachokipata katika matokeo haya? Lianna hunaka sadamataini, Mtume aliuita mwaka huu mwaka wa huzuni kwa sababu hunaka sadamataini, kulikuwa na mapigo mawili. Ijtamaata fi waqtin wahidin, yalikusanyika mapigo mawili haya katika wakati mmoja, tena ala qalbi wahidin, juu ya moyo wa mtu mmoja, huwa qalbu lhabibi Muhammadin, kwenye moyo wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakati huo ndo mambo yakaanza kuwa magumu sasa, magumu mno. Alitokezea mtu mmoja akiitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, rafiki yake sana Umayya bin Khalaf. Siku moja akawaambia Makoreshi wenzie, leo nakwenda kumchallenge Muhammad, namngojea asome hiyo Qurani yake, alafu baadaye nimpe hivyo vimondo tunavyovipokea sisi Sham, mashairi ya watu wastaarabu wanaojua na hivi na hivi. Leo nakwenda kumwangusha ile mbalini, nikate mzizo fitina. Makoresho anangoja jawabu, kaambia nenda. Kenda yule bwana kwa mtume, kaambia nimekuja kushindana na wewe, hayo unawadanganyia watu zote maneno yako na mimi na yangu vile vile. Akaambia niko tayari, si maneno yangu mimi, ni maneno yalioniumba na waliokuumba wewe. Kama uko tayari nayo hayo basi tayari. Ukba akamwambia anza Muhammad maneno yako. Bwana mtume akamsomea Qur'ani, Alipofika pako pahala maalum, Ukba ushujaa ukamtoka, akatupa mikono chini, kaegemea. Yumaji yuhoi, na ni Mwarabu, anajua maneno ya Kiarabu, lafzi zake, akawa yuko mbali akili yake, kavurugika mwili mzima. Bwana Mtume akamwambia nipe na wewe ulichonacho Ukba. Ukba akamwambia siku nyingine, si leo, nipe muda kwanza nikafikiri. Kwa leo kwanza wacha hapa hapa. Kaondoka pale kwenda hawezi, miguu inajipiga njiani. Makoreshi wanamngojea, wanamtazama, wanasema kwa mji wanaokuja sasa hivi yule yule kesha vurugika, kesha silimu, kesha tekwa na Muhammad yule. Muhammad mchawi bwana, nyinyi humtegei masikio ukasalimika, yule kesha rogwa na Muhammad yule. Sasa anapokuja mpumbavu yule sasa hivi. Rafiki yake anamngojea amwambie, nimepata habari ya kwamba wewe ushasilimu, ushamfuata Muhammad. Akamwambia hapana, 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 sikusilimu. Umekwenda wewe bwana, umekwenda vyengine na umerejea vyengine, ushasilimu wewe. Akamwambia hapana, niko bado mzima, stable, sikubali kama hujasilimu. Akamwambia mimi basi asilimu bwana wewe, nitakupa utumishi ufanye kwa Muhammad, ukiufanya utumishi huo nitajua kama kweli kusilimu bado. Akamwambia niambie. Akamwambia ninataka ukikutana naye Muhammad njiani ukwangure kohozi lako ndani ya kifua umtupie usoni, na baada ya hapo umsukumie kibao kizuri, halafu nitajua kama kweli kusilimu. Akamwambia mambo yenyewe hilo tu, utapata habari jioni leo. Katoka huko kweli Njiani kakutana naye Muhammad. Huu ni mwaka ambao tayari watu sasa wanathubutu kumwingia maungoni. Sasa kamkuta njiani akakwangura, akamwagia nalo usoni. Makubwa sana hayo mengine hayo. Ni mtume Mwenyezi Mungu kwenye uso mtukufu huo. Hakuja kaa sawa, akamsukumia kibao kimurimuri bwana mtume mpaka chini. Ukba anakuja sasa kwa kifua mbele kwa mwenzake kwamba je, sikiza habari yangu, umeamini kama sasa uslimu? Mwenyezi Mungu kwa hakika alisema maneno kuhusu bwana huyu, anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, na siku atakapotafuna dhalim kwenye mkono wake. Kutafuna mkono maana yake ni kujuta. Najuta. Yakulu, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, yale eti mimi kama ningechukua njia ya mtume Mwenyezi Mungu nikaifanya kuwa ni njia ya kupita, si ningesalimika sasa hivi mie? Iko siku atajuta. Ya wailata, kuangamia kwangu mimi, laitani, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu wa ndani kabisa. Oh, laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, rafiki yangu kaniachisha mimi na kanipoteza mimi kutokana na utaji wa Mwenyezi Mungu baada ya kunijia mimi, na nishafahamu ilikuwa kansomea Muhammad Qur'ani, nimekwisha ilikuwa huko tena kenda kantia pampo nyingine huyu rafiki yangu. Laqad adallani, amenipoteza mimi, ani dhikri ba'da idh jaani. Wapi? Wa kana shaitanu lilinsani khadhula. Mwenyezi Mungu anasema hakika shetani amekuwa kwa mwanadamu ni mdanganyifu, anakwenda kumwacha mkono pahala pabaya kabisa hapa duniani, hapa anamshajiisha. Hiyo ndiyo hali itakavyokuwa wakati huo. Lakini kipindi kwa kigumu, tena kigumu mno. Ilifika wakati mpaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaamua hapakaliki tena Maka sasa hivi, atoke ende zake Taifu sasa, labda ujumbe utapokelewa kule. Lakini pale pahala tashtiti zimezidi, matusi yamezidi, kila anapopita, ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyo huyo ndo huyo anaotukana waungu wenu, ndo mtu ndo huyo. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun, wanakurubia makafiri wa kutelezesha miguu yako, biabsarihim, kwa mijicho yao mibaya ya husda na kutizama. Lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia maonyo haya na hawezi kuyajibu kwa hakika. Mwisho naangukia innahu la majnun, yeye ni mwendawazimu, atileni mbali huyu. Ni kipindi kigumu sana hicho, ni wakati mzito sana huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona sasa jambo la busara niondoke hapa nikatafute himaya kwa wale wengine. Ami yangu ameshakufa, yule Khadija alikuwa kinihami na vile vile ndani akinituliza hayupo, kabaki Mtume sasa na hali ngumu mno. Wattajaha an-nabiyu, akaelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ila ahli Taif, kwa watu wa Taif, yad'u ila Allah, anakwenda kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, anakwenda kuwaita viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Mola wao. Hakuvunjika moyo, hakuliacha jambo la Mwenyezi Mungu kwamba siliwezi tena. Hapana, hii ni kazi ambayo wanadawa waijue, watakutana nayo mambo kama haya kila siku. Utakuwa rafiki wa watu, kipenzi cha watu kabla hujaanza mambo haya, lakini siku utakapoanza kuwaambia mambo ambayo hawayapendi, wewe utageuka ni adui wao mkubwa. Yatakufika yakukufika, wataka uwe na moyo wa subira, moyo wa ukakamavu, uwe na moyo wa ushupavu, usubiri kila litakalokufika kwenye kazi ya dawa hii, na hatimaye baada ya muda si mrefu utaanza kuona matokeo yake nini nakuja baadaye. Huwezi kuamini katika macho yako kabisa. Mara utashtukia yule aliyokuwa ukitaja jina tu anasema mate chini jinsi anavyokuchukia, lakini siku moja anakujia anakwambia, mimi fulani bwana, mimi ni fulani, na hapa nilipo nimetumwa, nimefanya kazi kwenye msikiti wako kwa miaka, na kutafuta uteleze kidogo tu nikakutilishe ndani mimi unyonge ule mbali kule, lakini kwa muda niliokaa Na kupasiri ni kwamba umenitoa moyo wangu katika kiza na umeniweka katika mwangaza. Sasa mimi ninabadilika na kupasiri hii, badili ya kazi mbaya ilikuwa nifanye kwako, sasa ninasimamia kwenye ulinzi wako wewe. Kwa lolote utakalokufika mimi nitakuhami, lakini nimetumwa, natokea special branch kwenye tawi maalumu. Kazi yangu ilikuwa ni kukumonita wewe, kauli yako nikiivizia tu sikutoteleza, mimi nifanye kazi yangu, lakini sikuweza kufanya kazi, haifanyiki. Binafsi yangu mimi na wanangu, ananambia mtu mwanangu jina lake kadha na fulani na fulani, umenisomeshea wanangu, umenitolea wanangu katika viza vya upotofu na umewaweka pahala pazuri. Sasa basi kazi sasa naifanya nyingine mimi badili ya ile. Ukisamiri kidogo tu, lakini yataka uwe na moyo madhubuti kweli, manake vishindo hivyo vinakuwa vikubwa mno. Unakosa raha ya kula, unakosa raha ya usingizi, unakosa raha ya kila kitu kwa hakika, isipokuwa maliwazo yako ni maliwazo ambayo kwenye Qur'ani al-Karim ndio itakayokutuliza na kukupa moyo. Kila ukisimama usiku wa manane kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakuwa anakuelekeza namna gani ilivyo mambo. Bas wattajaha an-nabiy, akaelekea mtume Mwenyezi Mungu sasa ila ahli Taif, kwenye watu wa Taif, yad'u ila Allah, anakwenda kuwalingania kwa Mwenyezi Mungu. Wayaqulu lahum, neno lake lile lile limpelekalo kule ni kuambia watu wahidullah, mpwekesheni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na muache kumshirikisha na vitu ambavyo havijakupeni chochote vitu hivyo. Wafatu Abi Talib wa Khadija, kifo cha Abu Talib na kifo cha Khadija radhiyallahu anha, kwa hakika vilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mtume. Kwa hakika mtume akaelekea Taif, lakini Taif kufika mambo hayakuwa mazuri. Kataka kuonana na waheshimiwa wakubwa wa Kiambo, walimkusanyikia watu ukoo kina Abdul Yalil, wasemaje we? Kaambia nataka na mazungumzo na nyinyi. Kwa tamaa yake mtume, wakubwa wale akiwafahamisha, wakifahamu, bila shaka watu wote wanaofuata watafata. Akaambia nini nakuja nayo? Akaambia naam, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaongoza viumbe jinsi kadha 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 kadha. Wakamwacha aseme. Alipomaliza mmoja akamwambia, sikiza, umekwisha? Hivi huyu Mwenyezi Mungu amekosa wa kukutuma jambo hili isipokuwa wewe? Anamwambia sasa, kama wewe ndo uliotumwa, basi mimi kuanzia leo ile heshima ya Al-Kaaba, maana nilikuwa ninakwenda kutunza Al-Kaaba, guo kulifunika kwenye Al-Kaaba, leo naachilia mbali, haina maana yote Al-Kaaba ile. Sifanyi tena jambo lile. Almuradi akapata ufidhuli pale kwa wakubwa wale kiasi ambacho alihuzunika mno, akawa mnyonge sana, akavunjika moyo sana. Na watu wazima wale wakamtomezea watu wabaya wahuni, wakamwambia wahuni wale, mfanyeni kazi yake huyu, hana adabu nini? Anatoka anakotoka kule anakuja hapa, mimi mtume, mie hivi, mie hivi, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu asionekana, muonyesheni huyu, na nyinyi watumwa mtapata uhuru wenu kama ile kazi mtamfanyia nzuri na stahiki, muonyesheni huyu. Wameambiwa nini watu bwana? Watapata uhuru wengine, waambiwa watakuwa watumwa basi. Wakaanza kumwandama, anasukumwa vichwa njiani, anazomewa mtume wa Mungu njiani. Kuzomewa na kusukuma vichwa ilikuwa ni madogo yote tisa. Sasa nikupigwa mawe. Sasa yule aliyeongozana naye Zaid ibn Haritha, kama ni mtumishi wake mwenyewe aliyopewa na Bi Khadija, ambaye baadaye akamfanya kama ni mwanawe kulea, basi yeye akijitahidi kukinga mawe yale simfike mtume. Wapi? Risasi baridi hizo bana, zinasukuma na watu wenye nguvu zao.